Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Njema Channel. Leo tunakumbuka kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia na mama yetu. Tarehe 8 Disemba mwaka 1854, Papa Pius wa tisa alitangaza fundisho msingi kwamba Bikira Maria ni mkingiwa wa dhambi ya asili. Mwaka 1858, uthibitisho wa fundisho hili ulitokea pale Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Bernadeta na kumwambia, "Mimi ni mkingiwa dhambi ya asili." Baadaye tena mwaka 1916 aliwatokea watoto watatu wa Fatima nchini Ureno kuhusu umuhimu wa kusali rozari ili kupata amani. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia ikiendelea mwaka 1950, Papa Pius wa saba alitangaza tena fundisho msingi kwamba Bikira Maria baada ya maisha yake hapa duniani alichukuliwa mbinguni mwili na roho. Tarehe 11 Oktoba mwaka 1954, Papa Pius wa saba katika ensiklika aliweka kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia katika kalenda ya Kanisa kuadhimishwa tarehe 31 Mei, lakini Papa Paul wa sita aliihamisha tarehe 22 Agasti. Kwa vile Bikira Maria alichukuliwa mbinguni mwili na roho, uwepo wa kumbukumbu ya Bikira Maria na Malkia na mama yetu mbinguni inaleta mantiki. Bikira Maria ni malkia mbinguni kwa sababu alichukuliwa mwili na roho kwenda mbinguni. Hivyo yu karibu na mwanaye aliyepaa. Yeye aliyejawa neema ni mwombezi wetu aliye karibu na mwanaye Yesu mbinguni kama malkia. Bikira Maria ni malkia wa wote: mababu, manabii, mitume, mabikira, watakatifu wengine wote na ulimwengu mzima. Kwa vile katika harusi ya Kana alivyomwambia mwanaye Yesu hawana divai, ndivyo nasi wakosefu tunapomkimbilia hutuombea kwa mwanaye kama mama na malkia. Hatimaye baada ya maisha ya hapa duniani, ikiwa tumezishika amri za Mungu na kuyakubali mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, tutakutana na Bikira Maria, mama na malkia huko mbinguni. Asante ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia Habari Njema Channel.